Hapo utasema. Acha malize.
Kuja kidogo Nyakwar. Tangu tukuja kwa hii nyumba umenunua either stew ama kitu ya kupika mara ngapi?
How many time umenishitia pesa ya boga? In the house kuna mchele, kuna nini?
Mara unaona Unaona time yenye mchele yes, nini kama ni ugali lazima ipikwe na mboga. Mimi ndo nanunuanga kitu itapikwa na mboga, ukikuja unakuja tu unakula. Ujai nitumia pesa isipokuwa mara moja tu ndo tuliendanga tukabai mboga na wewe huko nje. Nini viazi nikikuja kupika mchele.
Umeona wameanza? Umeona wameanza? Niliwaambia hawa hakuna mbali wanaenda, hakuna mbali wanaenda. Na niliwaambia kitu moja, huyo dem hapendi Mkamba, na muaminiane na mimi, na mtakuja kuniambia hawa mwaka haishi kama wajaachana, lakini najua penye watakuja kuachania. Na wataachana wapi? Huyo dem ako after followers, na huyo dem anakanisha na Mkamba kwa sababu Mkamba ashaanza kukua famous, anataka kutumia star yake apate followers wake. Na believe me, unaona mdem penye ataguzia 50K followers ama 100K followers, arudi apate brand moja tu inamtaka, believe me, hiyo siku mtasikia break up. Hapo machai tutaletewa chai mingi mpaka tuletewe strungi, tuletewe chai ya maziwa, tutaletewa strungi zote. Na usifikirie hiyo makelele ati hivyo wameanza kucomplain Mkamba hanunui chakula ati itaisha. Ni kitu itaendelea cause wote wawili ni kitu wamepanga. Na wamepanga aje? Wanataka wote kugrow followers cause Wakenya wana wadingi mushene na wanadingi tu mambo mbovu, ndio wakuwe interested na hiyo mushene sana, wataanza kufollow hizo akaunti zao. Na kila dem atafanya, dem amegojea tu apate brand inamtaka advertise vitu zao ama apate 50K followers peke yake. Huyo ataacha huyo kijana, na nilikuambia na mtakuja kuniambia huyo dem ako after fame. Huyo dem atafanya kila kitu. Kwa sasa acha nikuulize, kama mimi bibi yangu ninakataa kununua chakula kwa nyumba, kwa nini nakuja niseme kwa social media? Hiyo conversation wanapata hapo, kwa nini hawangepata hiyo conversation kwa nyumba bila kuweka kamera? Wewe jiulize. Cause wanajua nyinyi wa Kenya mnapenda kuconsume mushene. Na wanajua nyinyi wa Kenya mnapenda kuconsume stori za wenyewe na umbea. Ndio maana unaona wanakuja kuwasema, cause unaona hata walianzia hiyo ndoa yao na kuombaomba kama viwete. Sasa wanataka kuenda wakiendelea kuomba, ndio muhurumie huyo dem, muone hasaidiwi na bwanake, mumsaidie, mumtumie usaidizi, lakini washenzi wanakula pamoja. Na dem amekaa na jamaa, ana ride on fame ya jamaa akigojea kufikisha followers wake. Wacha agonge kutoka 20,000, 50,000 followers na asikie tu kuna kabrand kamoja kanamtaka. Mkamba ataanza kulialia huko kwa social media akisema huyo ndema alinitumia, hakutakuwa kuongelelea. Na believe me, kwa njia hii mwaka utaona ikifika mwezi wa saba dem akikuwa amegonga 20K followers ama 50K followers, design nani brand itaanza kumtafuta, mtakuja kuniambia hawatakuwa pamoja. Huyu dem akipata tu brand moja tu hivi ama followers 20K anaacha jamaa.